Discharge asubuhi inaanza tena, ndo huu umeshaanza kwenda kutafuta dawa za kuingiza za infection. Hizi mikono zangu zimedungwa dungwa hizi ilikuwa hizo setris hizo sijui zinaitangwa nini hizo madawa za kuweka hizo kwa mikono.
Na lazima role umepitia Judie, poleni we, mi nitampiga chupa nikajipate madhara.
Sasa kidogo kidogo hapo akapata demu. You can imagine kitu ilinibo zaidi ni umezalia mwanaume ya drip hizo za mikono hizo.
Sio dem alikuwa na huyo dem tayari na huyo Jeni, ama alipata dem mwingine tena?
Kitu ilinibo nayo ni venye alihamishwa akaletwa hapo Penda Hospital. Alikuja akapata dem, alikuwa client, alikuwa amekuja kutoa mimba huyo dem. Akamtolea mimba, akamweka implant na akaanza kulala na yeye na niko na mtoto mdogo.
Mungu wangu. Alafu akaanza kumtopesha. Kia Mungu.
Akaanza kumtext akimwambia ana mtoto, alikuwa Mluya wa kwao wa Bungoma, anataka amuoe ati amzalie hata mtoto, na ako na mtoto anamfanana kwa nyumba, copyright kila kitu,
Lakini Jeni nikuulize, Jeni nikuulize pole, hao watoto wengine wawili wenye before ushawahi meet ama unawajua ama wazazi wao ushai meet?
kila kitu copyright. Sasa mimi sikuwa najua, mimi si nilijua hizo vitu after hizo scandal sasa. Si ndio hiyo asili ilimshika akamwambia, akaniambia ndo ako na hata watoto, ako na mtoto mkubwa na ni hizo hasira za kutusi mtu aende.
Oh.
Alikuwa shida kila siku akiniambia toka uende, toka uende, want to marry my type. Hata sijui nilikuwa nakosea barabara nikikuja kuzaa na mtu kama wewe nikienda wapi, you know? Hizo matusi matusi like unatukana ndo uende na hutaki kuenda, unaenda uende wapi? So ikafika mahali mi akavunja mpaka simu yangu. Siku ingine tunaweza kukuro, nilitukana dem bado huo dem. Sasa nilimuuliza mbona unaenda unadanganywa na mwanaume amekuzalia? Yani nilikuwa na issues pia wanawake, nachukua namba zao na wa text na waanza kuwauliza mbona unadanganywa na mwanamume mwenye ameoa kwa nini? Hata we siku yako itafika na utapata.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi nakunywa madawa kila siku, nakunywa madawa kila siku, nakunywa madawa, siwache aende nje. Na wengi tu nasema siwache aende nje kuliko aende akuja kuletea ugonjwa tu, bado anaenda huko nje, anarudi anakuja nakuletea ugonjwa kwa kitanda tena.
Unampatia kuma ya nini? Si aende akienda unamletea unampanulia miguu ya nini?
Anaanza kunitusi, hakuna kitu namsaidia nayo.
Ah, mimi utanitukana my friend. Cause hata nikikupea nisipokupea is just the same thing.
Ha?
Wewe nitukane.
Sasa na uko kwa kinandoa utadu kwa kinandoa, mwanaume anakuamsha mpaka saa 9 usiku anataka kuma.
Nani? Mimi nikupatie miguu? Wewe una wazimu wewe.
Ndio huyo
Mimi utanipiga. Mimi miguu yangu utanifungua na miguu sina kupiga ngumi.
utafanya nini na atakuondoa kwa hiyo nyumba uende wapi? Unajua hujawahi kuwa in a toxic relationship marriage. That's why unasema hivyo.
Ah, sawa, mimi naweza sema sijawahi, siwezi kusema lakini wacha niseme sijawahi kuwa sijawahi kuwa kwa siwezi kudanganya.
Mwanaume anakuamsha mpaka saa 9 usiku anakutoka na anaamka na anaenda asubuhi na anaacha anakuachia 100 ujipange naye vile utafanya. Saa hiyo amekutomba hiyo usiku asubuhi hivyo ni discharge.
Anakurep.
Discharge asubuhi inaanza. Tena ndo huu umeshaanza kwenda kutafuta dawa za kuingiza za infection. Hizi mikono zangu zimedungwa dungwa hizi. Hizi ilikuwa hizo setris hizo sijui zinaitangwa nini hizo madawa za kuweka hizo kwa mikono.
Na lazima role umepitia Judie, poleni we, mi nitampiga chupa nikajipate madhara.
Sasa kidogo kidogo hapo akapata demu. You can imagine kitu ilinibo zaidi ni umezalia mwanaume ya drip hizo za mikono hizo.
Sio dem alikuwa na huyo dem tayari na huyo Jeni, ama alipata dem mwingine tena?
Kitu ilinibo nayo ni venye alihamishwa akaletwa hapo Penda Hospital. Alikuja akapata dem, alikuwa client, alikuwa amekuja kutoa mimba huyo dem. Akamtolea mimba, akamweka implant na akaanza kulala na yeye na niko na mtoto mdogo.
Mungu wangu. Alafu akaanza kumtopesha. Kia Mungu.
Akaanza kumtext akimwambia ana mtoto, alikuwa Mluya wa kwao wa Bungoma, anataka amuoe ati amzalie hata mtoto, na ako na mtoto anamfanana kwa nyumba, copyright kila kitu,
Lakini Jeni nikuulize, Jeni nikuulize pole, hao watoto wengine wawili wenye before ushawahi meet ama unawajua ama wazazi wao ushai meet?
kila kitu copyright. Sasa mimi sikuwa najua, mimi si nilijua hizo vitu after hizo scandal sasa. Si ndio hiyo asili ilimshika akamwambia, akaniambia ndo ako na hata watoto, ako na mtoto mkubwa na ni hizo hasira za kutusi mtu aende.
Oh.
Alikuwa shida kila siku akiniambia toka uende, toka uende, want to marry my type.
Hata sijui nilikuwa nakosea barabara nikikuja kuzaa na mtu kama wewe nikienda wapi, you know? Hizo matusi matusi like unatukana ndo uende na hutaki kuenda, unaenda uende wapi?
Mm.
So ikafika mahali mi akavunja mpaka simu yangu. Siku ingine tunaweza kukuro, nilitukana dem bado huo dem sasa nilimuuliza mbona unaenda unadanganywa na mwanaume amekuzaa. Yani nilikuwa na issues pia wanawake, nachukua namba zao na wa text na waanza kuwauliza mbona unadanganywa na mwanamume mwenye ameoa kwa nini? Hata we siku yako itafika na utapata mashida zenye napitia juu yako. Wanamfuatiza matext zangu, wanakuja, alikuja alipasua simu yote. Kupasua simu ilibaki motherboard. Nikachukuliwa mtu akanichukulia hizo motherboard sijui na 300. Hiyo simu juu ilikuwa nzuri original. Nikaenda kama nikasema hapa sasa nijitoe kwa hizi shida. Nikaenda Kamukunji nikanunua tu mikebe tule twa kuuza nini. Nikanunua Kamukunji, nikakuja nikaanza kupack tuma tunaitwa ni tu fruits. Saa hiyo Liam ako kwa kifua. Kifua inauma. Kimefika 7 month hapo hivyo 8. Liam ako kwa kifua, natembea na yeye kwa kifua. Hizo pudi nikatembeza nikatembeza, ikaanza kunipea tu pesa tudogo. Nikatembeza nika advance nikatoka. Saa hiyo anaamka asubuhi ndo nafanya hiyo kazi, siwezi fanya akiwa kwa nyumba. Nikaanza kupika chakula, kutembeza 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 food, kutembeza food, kutembeza food, kutembeza food. Ile siku alijua nilikuwa natembeza food, alichukua hizo masufuria zangu akaenda akatupa na huko nje. Na kwanza hiyo siku alikuwa off, na alikuwa off for one month. Hebu nione Mwalisavi ametype nini kwanza. Juu Mwalisavi anashindanga amenitafuta 24/7 stori za jaba o kona bahati. Kwanza ulienda kunichamba kwa boss kana mimi niliachananga na stori zako kitambo nikome mimi na unitue. Hiyo wakati alikuwa amepewa leave ya job ya 2 weeks. Na unajua napika food na nimeweza kupika food nikipelekea watu. So wakati ya yuko sako kwa nyumba sasa we hey. Niliamka asubuhi nikakatisha mboga nikapika ugali, akaniuliza hizo vitu zote zinaenda wapi? Nakwambia before niseme nitapeleka ugali ya kwanza ya pili ilikuwa ishatupwa na balcony. Akaniambia hizo vitu nyenyewe nikafanyia huko nje kwa barabara. Hey. Kuendea sufuria una huko nje nyuma, kichapo, kupigwa, nini, vita kwa nyumba. Di mwingine mpaka akaniambia JENIFFER umepigwa sana kwa hii nyumba. Umepigwa sana juu ya ndoa. Kwani ndio utakufia kwa hii ndoa? Kuja Mombasa nikuonyeshe tips za. Ni kwenda Mombasa, nilienda Mombasa nikapata kumbe huko na yeye anauzanga kuma. Anauzianga wazungu kuma. Mimi naye nikasema mimi hapana, ili nikatombwa nikipewa infection. Hii mambo ya kupanulia wazungu kuma kila siku kitabu tabu kama screen. Mara mzungu amekwambia pinduka hivi, unapinduka hivi, unapata tapu na huko nyuma. Si wasichana mko na kazi. Nilisema hata sasa ni kwanza nilihangaika kwanza nikaone. Mzungu anakwambia toa kila kitu, unatoa. Anakwambia sijui uweke dildo na hiyo dildo uirambe, uioge nayo, sijui ufanye nini, uinue mguu juu, ufanye. He, juu dola ziingie. Nikauliza, hii ndo kazi unafanyanga? Akasema hata hili kuliko hiyo ndoa yako. Nikufungulia account. Haki ya Mungu. Ile siku niliambiwa ati nirambe huyo dem tulikuwa na yeye, na ndio nilishika njia tena ya Syokimau na treni kuja kurudi Nairobi tena. Nimerudi kwa ile ndoa tena. Ile ndoa ni kama nilikuwa nimerogwa nayo. Nimerudi tena kutoka Mombasa kuona wasichana wakiuza kuma, nimeshindwa. Tena nimerudi tena kwa ile ndoa tena. Kurudi ndio nikapata kuko worse. Huyo dem hadi ni kama washa engage na yeye, mimi ndo namuistia time. Hadi huyo dem alikuwa kwa nyumba wakati si kuwa. So venye kulienda, dem fulani akakuja akanitafuta, chali fulani hapo nilikuwa nauzia glove kitambo, akanitafuta akaniambia nataka nimuuziange implants za wanawake. Hata sijui kama ziko hapa hivi kwa nini kwa wardrobe. Hizi implants za wanawake hizi nilikuwa nimewekanga hizi. Hizo implants, hizo mashindano za 10 years, hizo mashindano za kuweka huku T, copper T hizi. Jadelle, thank you.
Akaanza kunitransportia kutoka Kisumu kwa serikali akinitumanishia. So unajua hii mdomo yangu hii mdomo yangu, nikaanza kwenda na makemist nikiwauliza. Unajua ukuwa desperate you can do anything. Saa hiyo una simu, simu yako ilivunjwa njia mwanamke, sina simu. So huyo jamaa nikamwambia, nikamueleza mimi sina simu, akanipea kasimu kalikuwa ka Nokia ka nini ka touch ka Nokia, akanipea nikaweka kalaini kangu ndo nimtumiange pesa zake na mimi zenye ananilipa nazo. Tukafanya kazi na huo jamaa, tukafanya kazi mpaka nikaanza kung'ara, nikaanza kubaia Liam mtu nguo. Sasa unajua ananipata kwa nyumba na ananiacha kwa nyumba, anajua mimi nashidia hiyo kazi, nimekaa tu kwa nyumba ndee, na hakuwa mtu wa kuona mtu akinegotiate na mtu hata nje. Angekupata ukiongea na mabibi huko nje, hiyo siku ni vita. Njua anajua mimi unatoa siri zake huko nje. We nikauza vitu zangu, nikauza vitu zangu, nikauza, nikauza, nikaanza kusave, nikasave mpaka to 9000, nikasave, nikasave. Nakwambia huyu mwanaume alichoka na mimi juu nilikuwa nimeweza kumind my own business na mtoto wangu. Nikaona mtoto wangu atapigwa mpaka akufe siku moja, nikaanza kubeba mtoto wangu nikienda hata sasa mwachia mpaka mtoto. Juu nilikuwa nakaa naweza mwachia mtoto ampe kitu mbaya ama muue. Mtoto wako hapa kwa shingo hapa, nimebeba my brother, nimeenda ka West, nimeenda Ruiru, nimeenda wapi? Kazi yangu ilikuwa kutembeza hizo mavitu na nikajulikana. Watu walikuwa wananijua na hizo vitu. So siku moja nilikuwa nimeenda Kahawa West kupeleka hizo my implants. Nakwambia nikirudi nilipata jamaa amehama na kila kitu, amehamisha everything, ameacha tu nguo kwa wardrobe na ameniachia tu nguo twa Liam na ameniachia tu nguo twangu. Hata mimi sikuwa na nguo mingi, zilikuwa sijui nguo sita. Ameacha tu nguo twa Liam kwa wardrobe na ameacha tunguo twangu peke yake kwa wardrobe. Amebeba kila kitu, nyumba mzima. Nilipata nyumba iko empty, lakini kajua alichotea ni kama walikuwa wameongea mpaka na caretaker juu huko kwetu ungeama kama mtu ajui. Mtoto wako kwa mgongo, sijawahi acha mtoto wangu, mtoto alikuwa kwa mgongo. Saa hiyo nimetoka Kahawa West. Thank you five. Nimetoka Kahawa West, nimekimbia nikuje nipike supper. Kumbe alikuja mchana akaambiwa sikuangi na caretaker, sikuangi mchana na kuanga nimeenda mabiashara zangu. Akakuja mchana wakati siko, akabeba kila kitu na akafunguliwa geti na caretaker, akabeba everything. Nakwambia niliingia kwa nyumba nikapigwa na butwa. Ushaingia nyumba badala usikie katuni kimba ya Liam unasikia ni echo. Saa hiyo ni saa 10, hujatafuta nyumba mahali kwa kulala, hujui unaanzia wapi kesho, you don't even know where to start from. Mwanaume amehama na amekublock, you can't reach him, na amekuachia mtoto. Ndo huyo Liam ni mdogo. Liam need to eat, Liam need everything. Yeah. Hey. Thank you five. Hey. We. Hey. Nikasema sasa si hata ili angeniachia mpaka hata TV ya mtoto basi Liam watch cartoon. Juu sasa hii ni emotional damage, stress plus Nairobi kuanzisha maisha yako, ulikuwa umezoea kufanyiwa kila kitu. Ndo huyo, you have nowhere to start. Ya wapi hujatafuta mpaka nyumba Nairobi, lazima ulipe nyumba na deposit. Stress ndo hizo. Kichwa uzuri, nilikuwa na dem fulani alikuwa anaitwa Anit, alikuwa hapa TikTok, alikuwa best yangu sana. Nikamueleza nikilia, nikamueleza nikilia, nikamueleza nikilia, nikamueleza nikilia, akanihurumia, akanitumia 10K. Saa 11 nikaenda nikatafuta kanyumba, nikapata kanyumba ka 5000, nikampea deposit, nikalipa. Wacha niwaambie mali life yangu ili. Unaona hii mdomo yangu hii mdomo Hii kupayuka tu, hii kupayuka payuka, hii mdomo yangu msiwahi ichukia. Msiwahi ichukia hii mdomo. My network is bad. Nilikuwa nimeweza kuingia TikTok polepole, kuingia TikTok polepole. Una hang. Nina hang. Nina hang wakati namalizia story mulale. Na hang. Uko sawa. So unaona hii mdomo hii sasa mali ni save. Nilikuwa narushanga mdomo venye hata saa hii sirushi mdomo waki. Sirushi. Nilikuwa narushanga mdomo na hakuna mtu alikuwa ananijua. Nilikuwa kasudo. Kanapiga tu kelele, kanachekesha watu na kuwa. So siku moja nikapatana mama mwingine, huyo mama tajia kwa level 40 anaitwa User. Akaniambia hii kelele zako Jennifer zikifanya box scheme unaweza fanya kitu mzuri sana. It was my first time kufungua TikTok hiyo day, kufungua live yangu. Na sasa hiyo na imagine niko kwa bedi sita, hata curtain nimeweka nguo yangu. Curtain nimeweka nguo yangu. Tumenunua tu mattress mimi na Liam peke yake. Hakuna kitu kingine iko kwa hiyo nyumba, tulikuwa tunakula kwa hoteli. Maziwa na bai Liam maziwa, mimi na bai chapo, nakula na chai mpaka tukabai kagas. Lakini let me tell you one day, God changed my life in a second. God second. Niliingia live. It was my first time kuingia live. Bado kwa kabedi sita, siku ya pili saa kwa kabedi sita, siku ya pili. Huyo mama tuliongea na yeye. Saa zingine unasikianga watu wakisema, ah, nina hang, hii nayo si mwaki. Acha niweke bado niwamalizie story. Oka. Acha niweke bado niwamalizie story. Na saa ina hang. Ina hang saa hii. So huyo mama anaitangwa user 44. Nikaingia live. Hivyo tu wenye mtu anaingia tu live. Kama wenye akina Mafula wanaingianga live kama hata wajui TikTok inalipa ama ilipi. Ama TikTok ina contain nini, ama TikTok ni nini. Nikaingia, huyo mama tulikuwa tunaongeanga na yeye, so alikuwa anajua story yangu na alikuwa level 30 hiyo time. Alikuja huyo mama alinipea coins za ilikuwa two, sio ilikuwa 230K coins. Nilikuwa the whole world rangi number 5. Nilikuwa rangi number 5. Akia Mungu kadi sijui hadi rangi ni nini. Sikuwahi ingia TikTok, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia TikTok. Sijui hata rangi ni nini, sijui hata hizo vitu nilikuwa napewa, nilikuwa naona tu lion zinaguruma na Zeus na hizo ma universe. Nilipua universe tatu, lion tatu na Zeus moja. Sijui hata zilikuwa nini, lakini pesa nilitolewangwa zilikuwa 130K coins. Ngirimia 130. Na usisahau saa hiyo niko na heartbreak. Imagine money can change everything. Money can change everything. Nilikuja nikaita Chicha akanitolea hiyo do. Akanitolea hiyo pesa, tukaenda nikabai kitanda.
Nikabaia Liam, nikabuy gas, nikabuy tusufuria tuwili, nikabuy nini, ilikuwa nini ingine, nikabuy curtain. And then TV nilibaiwa na jamaa mwingine anaitwa kama Mwangi, anakuanga pa TikTok, anaitangwa kama Mwangi, akanibaia TV ya 40 inches, nikabuy kameza pia. Alafu nikaenda Equity, akanifungulia account, akanisevia mpaka 50,000 kwa account chicha. Bro, me, life can change in a second. Life can change in a second, imagine. Life ilichange hivyo. Mwanaume ataweza kuniambia kuniomba msamaha, kuniambia nimsamee, ati haikuwa hivyo, hakuwa hata niache na mtoto, ati ni shetani, ati tutafutane tuongee na familia. We unaweza wewe? Can you? Mtu akufanyia madhara kama hizo zote kwa plot mpaka kila mtu anakuangalia venye umepigwa na butwa, nyumba iko empty. Alafu wakati umejirudisha umekuwa normal, mtu ndo anakurudi. Sikuwahi rudi. Sijawahi hadi wa leo. Sijawahi, sijawahi. Nikangoja Liam akaenda shule. Tukahamia kwa kabedi sita kakubwa. Mpaka mahali tuko saa hii. Up to now, imagine. Mpaka mahali tuko mpaka saa hii. My story. Anaonanga mtoto? Hapana, aonangi mtoto. Sijawahi patana na yeye. Hiyo siku yenye aliniacha nyumba ikuwe empty, mpaka wa leo hatujawahi patana hadi wa leo. We have never met. Hata sijui anakaa wapi, sijui hali yake iko aje, sijui anafanya hospitali gani. Sijawahi communicate na yeye. I have never, juu nilichange namba yangu. To avoid all this, I changed my number. Nilichange namba yangu to avoid mambo ya tumefurutana, mara anataka mtoto, mara nini, mara nini. Ati maybe yako hapa na sudo. Alisema ati naolewa na Chicha. Kuna siku hiyo time before nimblock alikuwa na shida, amenitext akiniambia ati nilitoka kwa nyumba yake nikaenda kuona Chicha, mwanaume mwenye anatembea matako wazi juu ya content, juu ya pesa. Hivyo ndo alikuwa ananiambia. Sijui alikuwa anapata hizo vitu. I think ni maniece zake walikuwa wanamtumia hizo vitu. So, nafikiri hadi wa leo natombangwa na Chicha aki. May God forgive him. Ngiti, umelala? Yeah, nilichange majina za Liam. Actually, Liam alikuwa anaitwa Liam Decens Wafula. Liam anaitangwa Mwenda. Liam anaitangwa Liam Hendrix Mwenda. Nilimchange majina. I changed. Nilimchange majina kila kitu. Siku moja nitafungua podium ya Funguka Client ya wamama, vitu zenye wamepitia kwa ndoa zao. Nitafungua podium. Unajua, hii story yangu pia inaweza change mtu pia. There are so many people who have gone through this. Kuna watu wengi sana wamepitia mengi, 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 mengi. Na hawana watu wa kufungukia roho wamwambie. Hana mtu wa kumwambia what she is going through, chenye anakapitia, chenye amepitia mpaka mahali amefika. There are so many women wenye wameprogress, maybe wameponea wengine, lakini hawana hiyo platform ya kupeana stori zao, ya kupea wengine hope. Juu najua pia saa hii as we are talking, kuna mwanamke amelala kwa kitanda saa hii ako kwa ndoa kama yenye nilikuwa, lakini hana njia za kujitoa hapo. So tunafungua kitu kama hiyo, tunasikiza watu and then we know where we can help from there, ama tunaweza wasaidia, tunaweza wainua. But that thing is so interesting. Juu unaona watu wengi wakienda kuongea wanakuja kutukana juu hawana hiyo effort ya wako na platform ya kusikizwa, wanaanza kuambiwa ni sympathy, wanataka michango na kitu. Sometimes mtu anafungukanga roho yake, inanisaidia kuheal.
Inanisaidia kuitoa, si ati nataka mchango, si kila kitu ni michango. Lakini mimi Jennifer nikikuja niongee kitu kama hiyo, ama mtu akuja aanze kunipea story kama hiyo yake, watu waanze kusema huyu anataka mchango, huyu anataka mchango, na ni vile roho yake iko overloaded, anataka kuitoa kidogo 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 kidogo. Wamama wamebeba huku nje akili very loaded. Unapata hata mtu ametembea tu hivyo anataka kugongwa na pikipiki. Mtu anatembea tu hivi, hata mtu ajui kama gari iko nyuma yake. Njia zile vitu ziko kwa akili zao. Nitafungua platform ya Funguka wa Mama. What you have ever gone through. Nitatoa hiyo sticker by the way every Friday. Every Friday ama every Saturdays. Every Friday, even there are men who are in toxic marriages. Si wanawake peke yao, mpaka wanaume kuna wao, lakini wamama sana, wamama sana. Do you know, mimi nimekaa na ugonjwa ya infection mpaka last year, 4 years down the line, nikiwa nagonjeka recurring infection. 4 years being with recurring infection, you can imagine how dirty it was, how dirty it was. Na kama mi saa mi nilipona, we ni nani pia, we ni nani pia wewe tusikuone pia umeheal na umeachana hiyo narcissist man. Yeah, that recurring infection, that one imenisumbua for 4 years, ilikuwa imenisumbua na sahii si ni mwezi mwaka sahii sijawahi gonjeka infection hiyo. Wanaume wanakuja, mtu ameenda Gikomba, amelala na mwanamke amekuletea magonjwa, au umekuwa tu umetulia kwa nyumba, mwanamke amekuletea kwanza hao wanaume wenye wako na pesa, Naenda kutoa sticker. I want to see people crying to let it out. Nataka kuona wanawake, mtu analia, analia inamtoka. Tunasaidiana, tunalia, tunajua where we can start from. Hii hata sitaki wanaume, ya wamama peke yake, ya wamama peke yake. Let us know what you have gone through. Let us know where you have start, umefika, ni nini umefanya. Hata usiogope, usiogope mwenzako. Ni nini umefanya? Ni nini, kitendo gani ushaifanya cha aibu sana because of your kid? Ni kitendo ambacho kigani ambacho umewahi yani taka, yani ni wapi umeingia mpaka ndani, udani upi umeingia juu ya huo mtoto wako, juu ya hiyo ndoa yako? Ni nini umewahi fanya kwa ndoa ikakuumiza? Kama mimi nakufa na UTI, ni inbox nikupenda ya UTI. Inbox me. Hata sijui kama niko naye hapa, lakini niliacha kutumia juu mimi niliponanga. Inbox me nikupenda ya UTI. Hiyo dawa kwa pand unalala. Hiyo dawa inafuruta uchafu usiku, na unaweka usiku peke yake. Unaweka kwa pad, unalala, inafuruta uchafu, inafuruta uchafu, inafuruta uchafu. Asubuhi unatoa hiyo pad unatupa, unaoga. Usiku tena for 3 days, hiyo uchafu yote itakuwa imeisha ya hiyo infection for 3 days. Hiyo nini? Tuambirie hiyo dawa. Si olive oil. Hiyo dawa inaitwa nini? Acha nikutafutie sai. Acha nikuangalilie. Acha nikuangalie sai. Hiyo dawa ukitumia hata hakuna haja uende hospitali. Ukienda bado hospitali na recurring infection, bado utaenda na utapona ukunywe dawa na bado urudi ugonjeke tena. Hiyo recurring infection bado. Wacha nikuonyeshe mimi yenye nilitumia. Let me show you.
Inatokanga 500 only 500 shillings. Unaweka usiku, ukiamka unapata imesuck. Yana anasema nini? Yana unaambia nini mtu? Hiyo dawa za nyingine anakuanga pa TikTok. Huyo dem Mkisii. Ule dem anaitangwa Kemunto, hebu nikuangalie majina zake. Kemunto actress. Nani anang'orota? Kemunto ndo huyu, ndo huyu dem. Ndio huyu screenshot. Mu screenshot mwende hiyo dawa hapo. Ndio hii. Ndio hii. Ndio huyu. Ndio huyu dem. Mwambie tu nataka dawa ya infection. Ndio huyu. Atakuuzia hiyo dawa ni 500. Ama uende Tao City Center. Fifth floor. Ndio huyo Kemunto. Huyo da huyo dem. Hiyo dawa unaweka tu usiku screenshots. And then ukuwa free uende Tao tu ununue hiyo dawa kwake. Utatumia 3 days na utakuja kunipea response hapa kwa live. Utakuja kuniambia hapa kwa live. Ile dawa ulinipea ilinisaidia. Hiyo dawa hiyo. Screenshots and then ukienda Tao anakuwa hapo City Mall. And then uende hapo 5 jina ya dawa inakuwa tu kwa kibuyu, kanakuwa kakibuyu kanakaa castor oil, lakini si castor oil, iko kwa kakibuyu kanakaa ka black. Sina dawa mimi, naweza kutumia hizo dawa juzi nilipona mimi kitambo, nilipona mimi sasa nitaweka nilieka, unajua nilikuwa naeka juu nilikuwa nataka nipone haraka. 8 years been now 4 years down the line bwana. Me it took me 3 years to heal, mi nimeheal juzi. Wewe unasemaje wewe? We he he he. Hiyo dawa anyway guys, wenye wame screenshots hiyo dawa ni 500 na ikikataa kufanya kazi kuja nikurudishie 500 yako. Within 3 days hivyo infection yako itakuwa imeisha yote yote yote. Umeanza kutoa vitu za white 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 kabisa, white plain, inakaa plain kabisa, plain. Hatena mko na wengi, mko na infection. Hebu watu wagonjeke na wapone wewe. Kwani dawa ziliubiwa kina nani? Watu wagonjeke na wapone. Unataka dawa ziudiwa kina nani? Tukunywe na kina nani? Usishinde ukienda Komarock kwenda kunywa dawa huko mingi za pesa mingi. Unaya kutumia dawa za 20,000 Komarock, kuna dawa ni 500. Hiyo dawa unaweka tu kwa pandu usiku, inalala ikisieve hizo ugonjwa hizo zote zina sieve, unalala. Kesho yake tena ukilala tena unaweka kama pand hapo kwa pandi juu, alafu unaweka panti unalala for 3 days. Utakuja kuniambia, come with the feedback, come with the feedback. Okay, si mumenisikia sasa? Mimi si mumenijua, msiwahi nitukana. Mimi nimekapitia sana kwa maisha, msiwahi nitusi, msiwahi nitukana. Atishinda bado watapewa kama bado munadinya wengine munawapea.
Hapana, hiyo ukiweka hakuna kukulana. Hiyo ungoje 3 days iishe, hakuna kukuliwa. Hiyo ukiweka, no man should be around you. No man should be around you. No, nimetafuta dawa kwa huo msichana kama ameposti na huko chini tu. Kwa mtu ako na mimba, hebu tauliza huyo demu kwa mtu ako na mimba, sijui kwa mtu ako na mimba yake. Usitoe mimba yako. Infection ya mtu ako na mimba ni ya kawaida. Hiyo kawaida hiyo. Mtu ako na mimba hiyo ni kawaida ya infection. We hata usikunywe dawa. Inarudi. Ukikuliwa na mtu mwenye alikupea bado na hajatibu, inarudi tu bado infection. Na kama una mimba, mimba si unatumia. Mtu mwenye ako na mimba si ana mimba si ndiye anatumia hiyo dawa. Kwani wewe uko na mimba Ken? Uko na mimba? Umesema ako wapi? Ako City Center Mall kwenye Recho Tuma anauzianga nguo. Kwenye Recho Tuma anauzianga nguo fifth floor. Hapo. Hata ukiuliza kwa Kerubo actress utaonyeshwa. Jina ya huyo dem tena. Acha nikuonyeshe. Mu screenshot. Screenshot wa dem. Nataka niwasaidie mi pia. Ndio huyu mscreenshot, alafu umtext ama umpigie simu. Screenshot. Yani kimuntu. Inka. Inka. Wakupe pesa wewe kwanza. Mimi silipishangi, mimi kitu ikinisaidia. I don't take things, mi silipishangi kitu ikinisaidia mimi. Hata nikitoa mimba ifaulu, nitakuja nikwambia kwenye nilitoa mimba bure. Hata kama nimejipaka mkundu matako imemea, nitakuja nikwambie matako yangu ilimeaje. Silipishangi, I don't. Hiyo ni pesa ya laana. I don't take fake money for nini. Sa, ya nini? Ni, pia mimi mali nilishawishiwa na mtu akaenda akanipeleka hapo nikapewa ikanisaidia, na mimi pia nisaidie wengine wanaumia. There are so many people going through about infection kila siku kwa hospitali. Au ulikataa kutupia plug kwa mkorogo. Na kama mimi sijipakangi mkorogo na jiforce nijipake. Sijipaki mkorogo, unataka nijiforce? Hebu niambie kama hapo kuna mali kuna mkorogo. Tell me. Angalia hapo niambie kama kuna mali kuna mkorogo hapo. Uliza Kadias, mimi niliachananga na mikorogo tangu mikorogo inikatae. Ngozi yangu si ya mikorogo, ilinikataa kabisa. Kabisa. Nilijipaka mafuta ya kina Kadias. Nikaharibika. Ngozi yangu ni rahisi. We guys, I see you later guys. Chirisi, mimi nipumzikishe kichwa. Leo nimeongea sana.
Sawa, Jerry, baadaye.
Okay. Comment section.
Sawa.
Mimi nawapenda sana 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 sana, mpige patro, tupatane masaa ingine. Acha nipumzike. Kinywa ni ulinge lazima kinywa. Sawa? Sawa. Nakupigia simu saa hii kinywa.
Sawa.
Akinyinyi watu, mimi nawapea, tunakupenda pia, asante, thank you, bye bye, see you. Nitakuja na hiyo platform, nakuja na hiyo sticker, kufunguka women, wacha I am coming. Musikie maneno za watu, mulie mulie na wamama. Hey, I am coming.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.